Taarifa hapo awali ni kwamba makatibu 50 waandamizi walioteuliwa na Rais William Ruto wamepata pigo baada ya Mahakama Kuu hapa Nairobi kutaja uteuzi huo ambao ulikiuka katiba. Jopo la majaji watatu limesema kuwa licha ya wananchi kushirikishwa katika nafasi 23 za makatibu hao, mchakato huo haukufanyika kwa makatibu waandamizi wengine 23. Uamuzi huo umetolewa na majaji Hedwig Ong'udi, Kanyi Kimondo pamoja na Alim Vishram. Mahakama hiyo imeamua kuwa tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma ilishindwa kwenye jukumu lake la kushirikisha umma ilipokuwa ikiunda nafasi 27 za makatibu waandamizi. Chama cha wanasheria kupitia rais wake walikosoa hatua hiyo ya makatibu hao waandamizi wa ziada, akisema kwamba rais alikiuka katiba. Sheria inaruhusu makatibu waandamizi 23 pekee.
That were not sought. There were no prayers to quash our swearing in or our appointment. Those orders were not there. My experience in law is that courts do not act in vain. Courts only grant orders that have been prayed for by the parties. The orders that have been granted today were never prayed for by the parties. So this court actually created their own order, their own prayers, and they granted them. We are definitely going to the Court of Appeal. We hope that justice will be served. Thank you.
That's enough.
That in this particular decision, we have a majority decision and we have a minority decision. So both the judges themselves have not been able to agree on several aspects of the law. In addition, we have two separate decisions that are competing. A decision made in the Employment and Labor Relations